Wilayani Ilemela tayari shule za msingi na sekondari zimefunguliwa kama huko maeneo mengine kote nchini. Wanafunzi wa kidato cha kwanza na darasa la kwanza tayari wamefika kuanza safari yao ya elimu. Miundombinu ya kujifunzia na kufundishia ni rafiki, kama anavyofafanua mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Ilemela Kiomoni Kibamba alipofanya ziara ya kutembelea shule za wilaya Ilemela kuangalia namna walimu wanavyopokea wanafunzi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga miundombinu mizuri ambayo inavutia watu wengi kuja kujifunza. Na kizuri zaidi kwamba serikali sasa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita yenyewe imeshalipa ada, imeshalipia wanafunzi wote ada. Kwa hiyo hakuna mtu kuja kufanya taliwa ada, hapana. Miundombinu kwa jumla ina zaidi ya shilingi bilioni 4 na ushee. Madarasa ambayo yamejengwa kwa miradi tofauti tofauti ni zaidi ya madarasa 52. Kwa kuwa serikali imeshatimiza wajibu wake, tumejenga madarasa, tumeweka miundombinu ya madarasani, tumejenga ofisi za walimu, tumejenga matundu ya vyoo, tumeleta vitabu. Sasa hivi kazi ya wazazi ni kuhakikisha kwamba watoto wao hawatoroki na wanahudhuria shuleni bila kukosa, tena kwa wakati.
Kadhalika, walimu nao wameweka bayana hali ya wanafunzi kuripoti shuleni, huku wakifafanua changamoto walizokutana nazo katika kipindi hiki cha kupokea wanafunzi.
Naitwa Mwalimu Jetruda Madaha Segeja, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyamwilolelwa. Tunamshukuru Mungu, shule yetu inaendelea vizuri kwa mandhari pia. Shule ya msingi Nyamwilolelwa hadi siku ya leo tumeweza kupokea watoto 135 kwa awali na 140 kwa shule ya msingi, yani darasa la kwanza. Changamoto tulizozipitia katika uandishi ni wazazi kujivuta kuleta wanafunzi, japo tumetumia njia mbalimbali. Tumeongea na mwenyekiti wa shule, tukapitia wenye viti wa mtaa hadi kupuliza pembe walete wanafunzi, japo wanakuja kwa kusuasua hivyo. Lakini mpaka dakika hii basi tunaendelea kuwapokea wale ambao bado wanaleta wanafunzi.
Na John Justin Magege, mkuu wa shule Shibula Sekondari. Mpaka leo muda huu waliochukua fomu ni wanafunzi 356. Kati ya wanafunzi ambao wamechaguliwa kuja hapa 576, waliochukua fomu ni 356. Wanafunzi ambao leo wameanza na tayari tumeshaanza kuwafundisha mpaka leo ni wanafunzi 27 walioripoti siku ya leo. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia siku ya kesho watakuwa wengi, na tumewaruhusu. Hata mle darasani, waandishi wa habari nafikiri mmeona kuna wanafunzi wengine pia hawana uniform. Tumewaruhusu wanaendelea kusoma kipindi wazazi wanajiandaa kwa ajili ya kuwanunulia uniform. Wanafunzi wanaoendelea kidato cha 4, wanafunzi walioripoti ni wanafunzi 201 kati ya wanafunzi 323 siku ya leo. Lakini wanaoingia kidato cha pili wameripoti wanafunzi 212 kati ya wanafunzi 302. Tumeweka mikakati kwa wale ambao hawajaripoti siku ya leo. Kwa tunatoa adhabu ambazo hazimuumizi mtoto. Mfano, kwa mazingira yetu yalivyo, watahusika kutufanyia usafi.
Wazazi na wanafunzi kwa pamoja wameonyesha hisia zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Grace Athmani, nimetokea kata ya Buswelu. Naweza kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametujengea madarasa, viti na meza, na tunamshukuru sana kwa sababu kwa zamani ulikuwa ni wakati mgumu sana wanafunzi kupata elimu na walikuwa wanaacha shule kwa sababu ilikuwa ni kiwango kikubwa. Sasa hivi tunamkubali na tutasoma kwa bidii ili tuweze kufikia malengo yetu, ili na sisi tuje tufikie tuwe kama yeye.
Jafari. Nitamshukuru Samia Suluhu Hassan kwa kujitolea kama miundombinu ya shule. Zamani watu ilikuwa miundombinu ya shule ilikuwa ni midogo, watu wanaamua waache shule. Kwa sasa hivi ametuongezea na tutajitahidi, Tutajitahidi kwa kumtii, kwa kufaulu mitihani na kufanya kila kitu anachotaka.
Rais Samia Suluhu Hassan, mimi namshukuru kwa kuweza kutuwezesha kuingiza watoto shuleni bila ada yoyote, kwa sababu watu hali ni ngumu. Yaani mtoto anafikia hatua ya kwenda shuleni hana huduma yoyote, alafu namwambia kaa tu kwa sababu sina hela, alafu anakosa elimu, anaenda kuolewa. Matokeo yake ndio yanakuwa hivyo. Mimi namshukuru sana Rais Suluhu Hassan.
Unakuta mzazi ana hali ya chini, umeona, kwa sababu unakuta labda hana kazi, umeona, maalum, umeona. Sasa unakuta watoto wengine wanakaa tu nyumbani kwa sababu ya kukosa nini, hivyo vitu vya nani vya msingi kama ada nini, umeona. Yaani kwa kweli amesaidia sana.
Baada ya ziara hiyo, mkurugenzi Kibamba pamoja na viongozi walioambatana nao walikuwa na haya ya kunena.
Tunakuja kuangalia namna gani wanapokewa, kwa sababu tunasema kwamba wakipokewa vizuri, wakaandaliwa vizuri, tutawajengea confidence watoto ya kujiamini, na hiyo basi utakuwa rahisi wao kupokea mafunzo na hatimaye kufanya vizuri kwenye mitihani yao na baadaye kuja kuwa wataalamu bora katika nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu sasa, wazazi waendelee kuleta watoto, nafasi zipo na serikali tumejipanga na tumejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora katika nchi yao.
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba tumewataka watoto waanze kuja shule kesho. Wale wote ambao hawajafika kesho wafike shuleni, kwa sababu hatuna kipingamizi chochote, hatuna mchango wote, hatuna usumbufu wote kwa wanafunzi wetu. Na tumeelekeza kwamba kwa wale wanafunzi ambao bado uniform zao hazijakamilika kwa mafundi, waje kwa kutumia uniform zao za primary. Lengo ni kwamba tuanze masomo kwa pamoja. Hivyo tunawatakia kila la heri, kwa sababu miundombinu yote na mahitaji yote yako tayari na tayari tuko kwa ajili ya kazi.
Kwa mwaka huu tulitarajia kuandikisha elimu ya awali watoto 13,800 na mpaka sasa kwa siku ya leo nilivyopita kwenye shule, usajili ama wanafunzi ambao wameripoti kwa leo ni 35%. Lakini kwa upande wa darasa la kwanza tulitarajia kuandikisha watoto 12,700 ambapo mpaka siku ya leo wanafunzi ambao wameripoti ni 65%. Kwa sababu ni siku ya kwanza, mimi naamini kufikia Ijumaa wanafunzi ambao watakuwa wameripoti inawezekana tukawa tumefikia kwenye 80% na kitu ama 90.
Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.